Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Tiwa tena Rivers, nataka nikuhakikishie tutaenda kulipa kisasi. Tutawapiga nyumbani na ugenini. Hiyo halina mjadala. Kwa hiyo ni habari nzuri kwa wanayanga, habari nzuri kwetu sisi kama viongozi, habari nzuri kwa wachezaji. Nilikuwa nanong'onezana na Fiston hapa na yeye ananiambia na watamani hao Rivers twende tukalipize kisasi.
Je, bwana huyu ni rais wa kikosi cha Young Africans ambaye ameweza kuzungumza mengi mara baada ya draw ya kombe la shirikisho barani Afrika kuweza kufanyika, na miongoni mwa yale mengi ambayo ameweza kuzungumza, amesema wamefurahi Young Africans kuweza kupanga Rivers United, hasa ukizingatia wanahitaji kulipa kisasi, wanahitaji kulipa kisasi ambacho Rivers United waliweza kuwafunga Young Africans kunako michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika miaka ya nyuma huko. Na ukimtazama Young Africans kwa sasa hivi kwa kikosi ambacho anacho, basi ni dhahiri shahiri kwamba yupo tayari kuweza kupambana na miamba hii ya soka kutokea kule nchini Nigeria. Na kikubwa ambacho Young Africans wana faida ni kuweza kuanzia kunako uwanja wa ugenini na mwisho wa siku kuweza kufunga kazi au kuja kumaliza kazi kunako uwanja wa Benjamin William Mkapa. Tunaona kwa timu zetu za Kiafrika zimekuwa zikinufaika na uwanja wa nyumbani ukizingatia kuwepo kwa hali ya hewa ambayo ni rafiki, lakini pia uwepo wa mashabiki ambao wataisapoti timu yako kuweza kufanya vizuri kunako michuano hiyo ya kombe la shirikisho barani Afrika. Basi kila la heri Young Africans kunako michuano hii ya kombe la shirikisho, muweze kuzichanga na kuziweka vyema karata zenu ili kuweza kutinga kunako hatua ya nusu fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho.